Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Musa Zungu amekemea tabia za baadhi ya wabunge kusimama na kuomba miongozo wakati wenzao wakichangia huku wanachozungumza kikikosa maana. Zungu amesema tabia hiyo ni sawa na kuwahamisha wachangiaji wenzao kwenye reli, akisema tabia hiyo isijirudie wakati bunge linapoendelea na mijadala wa bajeti kuu unaotarajia kuanza kesho.
Waheshimiwa Bunge, tumeona katika mijadala mbalimbali ndani ya bunge letu, waheshimiwa bunge wengi tuna tabia ya kusitisha mchangiaji kwa kutoa taarifa, na taarifa nyingi kwa kweli hazina msingi wa taarifa. Mna tabia ya kuharibu flow ya mtu alipoa muda mfupi kuchangia mambo ya msingi ya jimbo lake, alafu wewe unasimama taarifa tena unakuwa king'ang'anizi taarifa taarifa, alafu unasimama unasema hata jimboni kwangu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kanuni zetu haziruhusu.
Amesema taarifa nyingi zinazotolewa na wabunge huwa hazina msingi kama si kuchangia kuharibu mtiririko wa wachangiaji. Amesema taarifa hizo zinatolewa na wabunge kulazimisha, ambao ni utovu wa nidhamu hata kwa kiti ambacho kinaongoza kwa wakati huo.
Ukishasema taarifa unakaa kimya, usianze taarifa taarifa, unamtoa mwenzio kwenye reli. Kwa hiyo wewe kama una taarifa, tunaingia kwenye bajeti kuu, na wewe utapata nafasi, utachangia yako na kuyasema kwa wananchi wako, na tutatumia kanuni ya 84(1)A. Kwenye bunge letu kuna makosa utovu mkubwa wa nidhamu ambayo ni 84 na utovu wa nidhamu uliokithiri kanuni ya 85. Kanuni ya 84(1)A, mbunge atakuwa ametenda kosa la utovu mkubwa wa nidhamu ikiwa atapuuza maamuzi au maelekezo ya spika au mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo unaposimama taarifa, na mimi nikikutizama sikupi nafasi, na ukiendelea unapuuza maamuzi.
Hata hivyo, naibu spika huyo amesema kusimama kwa kutumia kanuni ya 77 ambayo inamtaka mbunge kusimama mahali pake itakuwa hivyo, lakini mtu atapaswa kusimama na kusema taarifa mara moja tu. Kwa mujibu wa Zungu, mbunge atakayetoa sauti ya taarifa kwa kujirudia atahesabiwa kuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu ndani ya bunge kwa wakati huo. Asia Gamba, Mwanzo TV.